Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana hapa kunako anga la michezo tuweze kupashana habari za kilichotokea muda huu. Kama kawaida, kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili mwanafamilia wa HNT Media, ili usihangaike kwenda kwingine kote kutafuta ukweli wa taarifa za michezo, hasa zinapokwenda kutokea muda wowote. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimama wima katika kukuletea kila unachostahili kunako anga hili la michezo. Kunako taarifa nyingi ambazo mwanafamilia wa HNT unatakiwa uzijue kuhusiana na klabu yako pendwa ya Young Africans ambayo inaendelea kufanya makubwa kunako anga la michezo hivi sasa. International Black, rais wa klabu ya Young Africans, amekuwa akikimbia huku na huku katika kuhakikisha anafungua mazungumzo na wachezaji tofauti tofauti ambao kama itapendeza na kama watafikia maridhiano katika maongezi yao, basi watajiunga na klabu ya Young Africans kunako majira ya joto ili kuongeza nguvu kunako kikosi hiko cha Young Africans ambacho kinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na NBC na CRDB Bank Federation, ambapo Young Africans wanatetea makombe ya hizo mbili ambazo Young Africans ana shiriki. Unaambiwa kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo na Mohamed Bajaber anayekipiga kunako kikosi cha Kenya Police. Bajaber alianza soka katika akademi ya Sheffield mtaa wa Parkland kabla ya kufanya majaribio na klabu ya FC Midtjylland kutoka nchini Denmark mwaka 2021 mpaka pale mwaka 2022 alipojiunga na klabu ya Nairobi City Star ya Kenya kabla ya kujiunga na Kenya Police hapo Januari 2025 katika dirisha dogo la usajili. Unaambiwa Mwamba ni kiungo mshambuliaji ambaye amemvutia kwa uchezaji wake Engineer Hersi Said na kufanya kufungua naye mazungumzo ambayo mpaka sasa yanaelekea mwishoni kabisa. Unaambiwa mwamba huyu ni mshambuliaji na anafanya makubwa kuna kwa kikosi hiko cha Young Africans mpaka wakati ambapo Engineer Hersi Said ameona ni vyema kwenda kufungua naye mazungumzo ili kuhakikisha kwamba dili hilo linafanikiwa mapema sana. Si hivyo tu, Rais Engineer Hersi Said katika siku mbili hizi hakuwepo nchini Tanzania, alikuwa amesafiri kwenda Hispania kunako kikao ambacho alikuwa amealikwa, kikao cha umoja wa vilabu barani Ulaya, ambapo yeye alialikwa na rais wa PSG ambaye ndo mwenyekiti wa chama hicho cha vilabu barani Ulaya. Lakini mara baada ya kumaliza kikao hicho ambacho kilikuwa ni cha siku mbili, basi unaambiwa kwamba Engineer Hersi Said alizunguka huku na huku katika kufungua mazungumzo ya wachezaji ambao watajiunga na klabu ya Young Africans hivi karibuni. Unaambiwa mchezaji kama Jean Claude Girigimgisha, raia wa Burundi ambaye anakichapa kuna kikosi cha Al Hilal Omdurman bana, ni muda wote, ni jambo la muda tu. Deal done kabisa, issue imeshakwisha kukamilika kutoka kwa mwamba huyo ambaye aliikacha Young Africans kunako majira ya baridi, ambapo alitakiwa kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini aliikata kwa kudai mkwanja mrefu. Lakini unaambiwa kuna wachezaji wawili kutoka ASEC Mimosas ambao nao pia huenda wakajiunga na klabu ya Young Africans majira ya joto hayo, dirisha kubwa litakapofunguliwa, wamba watatua kunako kikosi cha Young Africans. Ni nani huyo? Basi taarifa zote tunazo, endelea kuketi nasi hapa ili tuje tukupe kile unachostahili mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako katika kuzitazama zile ambazo tumekuletea hapa leo kunako anga hili la michezo, kwa kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo. Ni jambo la msingi ambalo litakufanya wewe uendelee kuwa mwanafamilia wetu na utaendelea kupata taarifa kila tunapokuwa tunakuletea taarifa za michezo kutoka kila pande ya Tanzania. Wewe utakuwa wa kwanza tukuzitazama sehemu yoyote ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatukufichi kitu chochote, ni wakati wako kujitazamia ili uweze kujua ni nini kinachoendelea, mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetune hapo.
kutazama ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Lakini unaambiwa badala ya Mwamnyeto mwamba kabisa anatua kunako kikosi cha Young Africans. Taarifa ikoje? Fuatana nasi katika kila content ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Unaambiwa kwamba Apele, kiungo mshambuliaji kutoka ASEC Mimosas, lakini pia mshambuliaji kutoka kikosi hiko hiko cha ASEC Mimosas wanatajwa kujiunga na Yanga endapo mazungumzo kati yao na Engineer Hersi Said yakifikia tamati, basi unaambiwa kwamba hawa huenda wakajiunga na klabu ya Young Africans. Kiungo mshambuliaji na mshambuliaji striker ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo. Lakini pia kwa taarifa tulizonazo ni kwamba Stephane Aziz Kiuweza akaondoka kunako kikosi hicho cha Young Africans, basi mwamba huyu hapa kutoka ASEC Mimosas anakuja kuchukua nafasi hiyo na kuhakikisha kwamba anakizima vyema kabisa kutokana na dili la Jibril Sillah kutoka Azam ambalo linatajwa linaweza lisifanikiwe kutokana na kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba na Azam na fedha za kuvunja mkataba wameambiwa ni mkwanja mrefu kabisa, ambao wameona Young Africans ni bora kwenda kutafuta mchezaji mwenye profile kubwa zaidi ya Jibril Sillah, na huyo ni nani? Unaambiwa Apele kutoka katika kikosi cha ASEC Mimosas, ambako pia ametoka Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Pacome Zouzoua kutoka kikosi cha Young Africans, wametoka kunako kikosi hiko cha ASEC Mimosas ambacho Young Africans wameona ni kama daraja la kuvushia wachezaji kutoka katika klabu hicho ambayo wa Young Africans amekuwa akichukua wachezaji siku hadi siku. Mpaka sasa kuna wachezaji watatu ambao wanatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Kama madili yao yatawezekana, basi wachezaji watano kutoka ASEC Mimosas watakuwa wanakichapa kunako kikosi cha Young Africans ambacho kinashiriki ligi kuu Tanzania bara, mpaka sasa kinatetea ubingwa wake wakiwa na pointi 58 nyuma ya Simba wenye pointi 57. Dabi ya Kariakoo iliyoahirishwa ndo ingeweza kuleta taswira ya nani anayeongoza ligi mpaka sasa, lakini kwa kuahirishwa kwa mchezo huo, basi Young Africans bado anaendelea kuongoza ligi akiwa na pointi zake 58 nyuma ya Simba Sports Club mwenye pointi 57. Taarifa zipo nyingi sana, endelea kubaki nasi ili tuweze kuletea kila unachostahili kunako anga la michezo. Unaambiwa kwamba uongozi wa bodi ya ligi kupitia kwa Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo kama mtendaji mkuu wa bodi hiyo wamejivua magamba. Nini kinaendelea kunako stori hii na nini kilichotokea kunako bodi ya ligi? Dua la Young Africans linaweza kuwa limesikiwa na wamba hawa wameamua wavue magamba. Bana, taarifa kamili tunayo, endelea kufuatana nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Kwa taarifa za ndani kabisa, inasemekana wamba hawa ni kweli wameachia viti, wameng'atuka, wamejivua magamba, wamejiuzuru kwa namna moja ama nyingine, kwa taarifa zilizotufikia hivi punde. Bana, taarifa zipo nyingi sana kuhusiana na hii hapa na hiki hapa kinachoendelea. Kwa hiyo nikusihi kwamba endelea kubaki nasi, lakini pia tufuate katika Instagram yetu kwa jina la HNT_media_tz. Hapo utaweza kupata taarifa na tetesi za sajili zote zinazoendelea kuhappen kunako anga la michezo, hasa kunako klabu ya kupendwa ya Young Africans ambayo kwa sasa katika international break wamekuwa wakikimbizana huku na huku katika kutafuta uwezekano wa kupata saini mpya kwa wachezaji ambao wanajiunga na klabu ya Young Africans kunako majira ya joto dirisha kubwa litakapofunguliwa.